Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Karibu sana katika channel ama katika nyumba ya habari, na leo tupo katika upande wa kwenda wa Bongo Movie, tukienda kumwangalia yule star anayefahamika kwa jina la WEMA SEPETU ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie, ambapo WEMA SEPETU sasa kama vile kakata tamaa ya kupata mtoto baada ya kudai anaamini anaandamwa na lawama ya kutoa mimba mbili za marehemu Steven Kanumba. Akifunguka kupitia Wema application, mwigizaji huyo ambaye katoka kimapenzi na takriban kila star wa Bongo alifichua alitoa mimba mbili za mwigizaji marehemu Steven Kanumba. Wema kafichua ujauzito wa kwanza alitoa ulikuwa ni makubaliano kati ya yeye na marehemu Steven Kanumba, lakini aliponasa ya pili alitoa kimya kimya pasipo mwenzake kujua. Uamuzi wa kutoa mimba hizi anasema ulichangiwa kwa sababu alijiona bado alikuwa ni mdogo, umeona eh? Na kwa sasa imebaki story kwake yeye kupata mtoto. Anavyodai kwamba walipoachana na marehemu Steven Kanumba, Kanumba alimtakia na alimwambia kwamba hatopata mtoto tena na mwanaume mwingine kwa sababu kitendo cha kutoa mimba zake kilimuuma sana. Kauli hiyo Wema anaamini iligeuka na kuwa laana, na ndiyo sababu hata baada ya kung'ang'ana mara zaidi ya elfu kwa miaka kadhaa iliyopita hajaweza kufanikiwa, huku kwa sasa akiwa tayari ananukia umri wa miaka 32. Wema amesema ameshaibuka, ameshakubali hali hiyo ya kuwa hatoweza kupata tena mtoto ama hatoweza kuitwa mama, akishikilia kuwa anajutia sana maamuzi aliyofanya hapo mwanzo, ila hamna jinsi, ni kuvumilia sasa, kwa sababu kitendo alichokifanya kilikuwa sio kizuri. Haya alikuwa ni maneno ya WEMA SEPETU kupitia application yake ya Wema App, ambapo amekiri kwa sasa hataweza tena kupata mtoto. Asante kwa kusikiliza, tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na kisanga hiki ama kisa hiki cha WEMA SEPETU baada ya kutoa mimba ya Steven Kanumba, na ambaye Steven Kanumba ni marehemu kwa sasa, ambaye alifariki mwezi wa 4 mwaka 2012. Kama kawaida tuna la ziada, tunasema bye. Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.